Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia wambea limetushuka shu, basi ndo hiki ambacho Diamond Platnumz bwana akaweza kutufanyia. Wambea limewashuka shu. Wambea limewashuka shu. By the way, story ambayo tumeamka nayo ni story ya Diamond Platnumz bwana kuandika ujumbe kwamba bwana yupo single bla bla kama zote na nini, unajua zile kwamba bwana, oh, from today on ningependa tu kuwatangazia rasmi kuwa I'm single, sideti wala sina mahusiano na mwanamke yoyote, hivyo nisiwekee mwanamke yoyote kama mwanamke wangu, itakapotokea kudeti ama kuwa na mahusiano nitawajuza bla bla, oh sijui nini nini. Watu tukasema sawa, Zuchu imekula kwake na nini. Kiukweli kila mmoja ameongea lake, lakini kumbe jamaa bwana mzinguaji tu, hana lolote. Hana lolote hapa. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Diamond Platnumz bwana kaweza kukanusha huo ujumbe ambao kaweza kuandika, na anadai kwamba jamani, wale ambao mlikuwa mnashadadia, punguzeni papara. Anasema kwamba mjifunze kusikilizia kidogo. Anasema kwamba watu hawaachanagi kifara tu hivyo. Watu hawaachanagi kifara tu hivyo. Maandika kwamba niwajulishe tu kwamba swala la usingo limeshindikana, hivyo naendelea kula raha hubani kwenye kisiwa na kitongoji kile kile cha karafuu. Swala la usingo limeshindikana, hivyo naendelea kula raha wa hubani kwenye kisiwa na kitongoji kile kile cha karafuu. Anasema na wote mliokuwa mnashadadia poreni sana. Anasema siku nyingine acheni papara, mjifunze kusikilizia hata kidogo. Watu hawaachanagi kifara hivyo. Watu hawaachanagi kifara hivyo. Sasa huyu akaja akasema kwamba kuna sehemu nasubiri hotuba. Huyu akaja akasema kwamba ile wewe. Mwingine akaja akasema kwamba Bigi amechana mkeka, mbona ghafla sana. Huyu akaja akasema pia kwamba naona jamaa anabishana na mamake. Jamaa anabishana na mamake huyo. Akaja akasema kwamba anasema ndo kitu alichobakia nacho sasa hivi. Wenzake wakina Davido wanatoa hits na Chris Brown yeye yuko zake busy kuhangaika na mapenzi. Akaja akasema kwamba kwa hiyo na wewe ulishaamini Zuchu kaachika kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba mganga wa Zuchu akakuta missed call 8889, 878,889. Alivyoamka tu akawasha switch. Akaja akasema kwamba hii comment aisee, ipewe maua yake. Akaja akasema nawe sasa kwamba sasa tuipeleke simu yetu ya taifa, kwamba sasa si tuipeleke simu yetu ya taifa, timu yetu ya taifa ya Taifa Star jamani, maana huyu mganga wa Zuchu ni kiboko. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama bado unapenda Zuchu awe shemeji yetu, gonga like hapa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Mange Kimambi ameumbuka vibaya. Huyu akaja akasema Mange typing and deleting, ndio maana nilifunga mdomo wangu, Baba Levo anamwambukiza Lukuga akili zake. Akaja akasema kwamba kapigiwa na mganga wa Zuchu akafuta posti. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mange sijui ana hali gani huko aliko. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama unapenda bado hii kapo ya Zuchu na Mondi, like hapa. Akaja akasema hapo walitoka kupiga kimoja, ikabidi aingie Insta story. Akaja akasema pia kwamba half time Mange Kimambi 3 Zuchu 0, full time Mange Kimambi 3 Zuchu 6. Wadau, hizi mechi za Tanzania sio za kubetia. Mwingine pia akaja akasema usikute sio yeye anayeposti hizi Insta story. Anasema kwamba Lionesi hilo litakuwa. Akaja akasema pia kwamba da Big kichwa akachomoa betri moja kwa moja.
Sasa kwamba ni Zuchu kaandika hizo caption zote itakuwa. Akaja akasema mwacheni dada yetu Mange Kimambi, kwamba mwamsheni dada yetu Mange Kimambi. Kwa sasa kwamba kwani hata akiandika Simba hatoweza ona, poleni. Kwa sasa kwamba huyu ni Zuchu aliyeandika hizi caption. Kwa sasa kwamba kwanza hapo ina maana wanamsema Mama Dangote, inawezekana yeye haiwezekani yeye atuambie mwanae haipo kwenye mahusiano, alafu leo wanasema hivi, anasema ina maana wanabishana na Mama Simba. Yakaja akasema pia kwamba alinyimwa usiku sasa kapewa, ndio kageuka. Unaona, anasema kwamba unaleta mchezo na dash wewe nini? Yakaja akasema jau sana Mondi, Mange Kimambi imekula kwake. Na mwingine pia akaja akasema kwamba dada Mange amka, kwa sababu kwamba ila watu hivi ndo inatakiwa kwamba hivi ndio wanatakiwa watuchanganye wadau mwaka 2024. Yakaja akasema huyu naye kumbe betri lake halina chaji kabisa. Kwa sababu kwamba Mange deleting her post. Kwa sababu kwamba huruma na waonea mi mahaters wa Zuchu. Kwa sababu kwamba zingatia mstari wa mwisho, watu hawaachani kifala tu hivyo. Anasema kwamba bonge moja la punchline. Eti bonge moja la punchline kwamba jifunzeni kusikilizia hata kidogo jamani. Watu hawaachanagi kifara hivyo. Kweli hiyo ni punchline moja hatari sana. Diamond Platnumz hapo katupiga wanaita kiki for tat. Titi for tat au kiki for tat. Sasa sijui jamani. Ndio hivyo, weka comment yako hapo chini, sasa pita naona subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.